Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani.
Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kamwene. Ulimnofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwema sana. Uniruhusu niseme haya baada ya haya kuyazungumza, na katika haya ninayosema kuna mambo utaokota. Sema mwenyewe kwamba kesho yangu itakuwa bora kuliko jana yangu. Afumpe Bwana makofi. Nasoma kitabu cha Isaya mwana wa Amos, yule aliyesema, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, ataitwa Imanueli, na nyota zi mabegani mwake. Lakini mlango 40 na kuendelea, Isaya nabii anasema katika Biblia, watulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, tena mkaseme kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha na uovu wake ameachiliwa. Kwa kuwa Bwana kwa mkono wake, kwa kuwa amepokea kwa mkono wake Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Kuna wakati Mungu alituadhibu, lakini sasa Bwana Mungu anawaambia Yerusalemu, uovu wako umeachiliwa. Hautatembea tena katika roho ya uovu. Ukibisha popote utafunguliwa. Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye, anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni jangwa njia, kwa kuwa kwa ukuu wa Mungu wetu. Jenga mazingira ya moyo ya kukutana na aliyekuumba, aliyekupa neema ya kukaa tumboni kwa mama miezi 9 na kisha ukazaliwa. Tengeneza njia.
Mstari wa 4, kila bonde litainuliwa. Kila bonde litainuliwa. Bonde ni huku, yaani mtu huko chini kabisa kabisa. Kama dada mmoja ananiambia jana amenunua nyumba Baruti pale kwa bei poa. Hayo ndio mabonde, sijui kwako, ndio mabonde yanainuliwa. Tutakutana tu. Na kila kilima kitashushwa. Kama katika maisha yako una milima itashushwa. Wenye kiburi watashushwa, lakini mkono wa Mungu utasimama na hao wanyenyekevu. Palipopotoka patanyoka, na palipo paruzwa patasawazishwa. Una litoto vuta bangi litanyoka tu. Una litoto alipendi shule litanyoka tu. Una lianaume ambalo hata siku moja aliyekuambia sweet I love you litanyoka tu. Una lianaume ambalo aliyekusema watoto wamekula litanyoka tu. Kwa mujibu wa Isaya mlango wa 40, litanyoka tu. Una lijirani ambalo kila maji machafu linapitishia kwako, litanyoka tu. Maana vita hii si ya kwako, ni vita ya Bwana. Una limeneja ambalo kila likikuona linanuna, litanyoka tu. Mungu wa mbinguni atalinyorosha kwa nguvu ya ibada hii, litanyoka tu. Una limtu limeficha mahali faili yako ya kupanda cheo, litanyoka tu. Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni kama majani, na wema wote ni kama maua ya kondeni. Mbele za Mungu watu wote ni kama majani, maua ya kondeni. Majani ukauka. Ndio maana dunia ilikuwa na kiongozi kama John Kennedy, Adolf Hitler, Mao Zedong wa China, Lenin wa Urusi. Ndio leo hawapo, lakini mbingu zitapita, maneno yake yadumu milele. Majani yatakauka, ua la nyauka. Mstari wa 8, bali neno la Mungu wetu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno Litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, neno litasimama, litasimama, yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, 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 mambo yote yatapita. Neno, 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 mambo yote yatapita, neno litasimama. Neno, neno, mambo yote yatapita, lakini neno, neno, mambo yote yatapita, lakini neno, neno, mambo yote yatapita. Neno, neno, mambo yote yatapita. Neno, neno, mambo yote. Tuseme wote, tuseme wote, mambo yote yatapita. Neno, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, neno litasimama. Neno, neno, hey, mambo yote yatapita, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, neno litasimama. Majaribu yatapita, ziki zote zitapita, lakini neno litapita, lakini neno litasimama. Majaribu, majaribu, mambo yote yatapita, ziki zote sipango, mambo yote yatapita. Neno, neno, mambo yote yatapita. Neno, neno, mambo yote yatapita, lakini neno. 49 maandiko yanasema, wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya milima mirefu, wewe unayehubiri Jerusalem habari njema. Paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni, tazameni Mungu wenu.
Tazameni, Mungu anakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaotawala. Tazameni, thawabu yake hii pamoja naye, na ijara yake hii mbele zake, ili alilishe kundi lake. Lakini kama mchungaji atakusanya kondoo wake mikononi mwake na kuwachukua kifuani pake mwenyewe, awaonyeshe, awatawaongoza pole pole. 13, ni nani atakayewaongoza? Mtaongozwa na Roho ya Bwana na kufundishwa, kwa kuwa yeye kwa umashuhuri wake atalifanya shauri lake. Ni nani? Ni nani atakayemwelimisha? Ni nani atakayemfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumuonyesha njia ya ufahamu? Huyu mtakatifu wa Israeli. Tazama, mataifa yote ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kama vumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huyeyusha visiwa. Kwake mataifa haya ni kama kitu kidogo sana. Mamre iitike Mamre. Lebanon haitoshi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara, kulinganisha na ukuu alionao. Kwa kuwa mataifa yote yote yenye shaba, yenye dhahabu, yenye chuma, yenye almasi, yenye wanyama, yenye wasomi, kwake huhesabiwa kama si kitu. Basi 18, huyu Mungu ambaye mzee upako nimekaa mbele yake zaidi ya miaka 30, mtamlinganisha na nani? Huyu Mungu aliyemtokea Musa milima ya Sinai, mtamlinganisha na nani? Aliyempa ujasiri wa kumpiga Goliath Daudi, mtamlinganisha na nani? Aliyegawanya bahari ya Shamu kwa fimbo ya Musa, mtamlinganisha na nani? Aliyeumba mwanamke na mwanaume ndani ya siku mbili tu, mtamlinganisha na nani? Nani? Anauliza Nabii Isaya 18, aliye mfano wa huyu nani huyo? 21, je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa toka mwanzo? Hamkufahamu tangu wakati wa kusimika misingi ya dunia? Hamkuambiwa? Hamkufahamu? Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani ya dunia hiyo kwake huhesabiwa kama panzi tu, pamoja na teknolojia yao, makompyuta yao, Mandege ambao wenyewe wameyatengeneza yanawaua. Juzi hamkusikia ndege inatoka Addis Ababa, sio inakwenda wapi, ikaangukia hapo, ikaua watu wote. Kwake binadamu wote huhesabiwa kama panzi. Ana utashi juu ya maisha yetu popote na wakati wowote, kama akiamua. Yeye ndiye ambaye anazitanda mbingu kama pazia, anazikunja kama hema la kukalia. Yeye ndiye anayewatangua wakuu na kubadilisha maamuzi yao. Lakini la msingi amesema, watulizeni watu wangu mioyo, watulizeni watu wangu mioyo. Anakataa katakata kufananishwa na chochote. Asema yeye aliye mtukufu na mtakatifu. Yakobo, mbona unasema nimekuacha, e Israeli? Mbona unasema njia zangu zimefichwa? Mungu amenipita. Wewe hukujua tangu mwisho wa dunia. Bwana muumba mwisho wa dunia hazimii wala hachoki, na akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu hao wanaozimia, huongezea nguvu yeye ambaye hana uwezo. Inawezekana vijana wakazimia na kuchoka, na wanaume vijana wakaanguka, bali hao wanaomngojea Bwana Mungu wao watapata nguvu, watapanda juu milima kama tai, watapiga mbio wala watachoka kwa miguu, wala hawatazimia. Nyamaza mbele zangu enyi visiwa na mataifa, wajipatie nguvu mpya, waje karibu, wakanene, tukaribie pamoja nami. Tazama, nitawapeni hazina za gizani zilizofichwa, asema Mtakatifu wa Israeli. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, nilikushika toka mwisho wa dunia na kuita toka pembe zake, nikwambia, huu mtumishi wangu nimekuchagua, na kamwe sintakuacha ovyo ovyo. 41:10 Bwana anasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe, wala usifadhaika mimi, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, asema Bwana wa majeshi. 11, 41, 11. Bwana anasema, tazama wote walio na hasira juu yako watatayarika, tena watafadhaika. Hao wanaoshindana wewe watahesabiwa kama si kitu mbele yako. Hata ukiamua kuwatafuta, 41:21, 41:12. Hata ukiwatafuta hutawaona hao wanaopigana na wewe. Hata ukiamua kuwatafuta hutawaona. Watakuwa si kitu. Kama kuna kampuni, kama ofisi, kama kadhalika na kadhalika, wanapigana na wewe, utawatafuta. Au kuna wengine wanakuja kuangia usiku saa 8. Sasa siku hizi nalala sikabwi. Hata ukiwatafuta hautawaona. Watakuwa kama si kitu kilichokuwa. Wale wafanyao vita juu yako watakuwa kama si kitu. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, huku nikikwambia usiogope, nitakusaidia.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Ni muhimu tuseme leo, ni muhimu tukutane yawe, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu, ni muhimu zungumze, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu tuzungumze, ni muhimu tuzungumze. Asubuhi tuzungumze, kwa maombi tuzungumze, Yawe tuzungumze, Baba tuzungumze, Mola wangu tuzungumze, kwa kuwa nimeumizwa, kwa kuwa nimeumizwa. Ni muhimu tuzungumze.
Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Mtazamaji, leo tunawaletea shuhuda za watu mbalimbali na kazi nyingi za Mzee wa Upako. Endelea kutazama kipindi hiki, hakika utabarikiwa.
Ombea gari, ulisema kuwa ambao wana hela kidogo waje niwaongezee ili waweze kupata gari, waweze kununua gari.
Barikiwe.
Tukapita hapa ukatuombea.
Mwezi gani?
Ulikuwa Disemba,
Sasa umenunua gari.
tayari nimeshanunua gari, iko kule kwenye parking ya Mzee wa Upako.
Gari wapi? Umekuja nayo?
Ndio.
Leo ana gari. Kapaki pale. Maana ni mwaka wa double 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 katika jina la Yesu aliye hai. Barikiwe mwanangu. Ulikuwa unakuja kwa daladala hapa?
Nilikuja kwa taxi, lakini sasa ilikuwa gharama sana. Siku ya kuja kanisani lazima nijipange. Mwanzoni mwa miezi ya mwanzo kabisa mwaka jana ulinitamkia gari kwamba nakupa gari. Ukaniambia kwamba usihofu kwamba ile utapata wapi, lakini nakupa gari. Nikalipokea lile neno na lile neno limeishi, nafikiri sasa limetimia. Nakushukuru sana.
Na
Nakushukuru sana mchungaji.
Nakumbuka nikutamkia gari. Ujue Mungu huwa anachagua mtu katika watu ili amtumie kwa ajili ya watu wake. Haya, lakini mimi ni mtu wenu. Wewe sasa wewe kama kijana wangu pale kapata kazi nzuri. Achukua tu bahasha ya ukombozi. Sasa hivi ana kazi nzuri TV1 na bado kweli nikasema leo na gari, nampigia na chain ndugu yangu. Haya. Haya, barikiwe sana, asante. Ulikuja ukiwa mama una kazi.
Nilikuja sina kazi, sina elimu. Mchungaji akasema tulia, kaa hapo, madhabahu ilikuwa kule. Akasema nakubadilisha jina, hautaitwa tena mama wa nyumbani. Sara, utapata jina lenye utukufu. Kweli nikaenda kusoma, mchungaji akawa ananitia moyo, nikamwambia masomo magumu, anasema kazana, yupo Mungu. Namshukuru Mungu, mchungaji aendelea kuniombea. Nikapata kazi, kawa mwalimu, nikaanzia kazi Ifakara. Nikasema mchungaji nataka kurudi. Akasema yupo Mungu, utarudi Dar es Salaam. Kweli mchungaji akaniombea, nikarudi, nikapangwa manispaa Temeke. Kutoka nyumbani kwangu kwenda kazini, mchungaji ni saa 1 naamka, saa 1:15 niko kazini. Na saizi nina gari.
Sasa una gari. Kimeo.
Sio kimeo mchungaji, nimepata showroom. Wakaniambia lipa hela wiki iliyopita, tutakusajilia na kila kitu. Jana wakanipigia simu, nilikuwa kazini, nilikuwa na kazi maalum. Wakaniambia uko wapi mwalimu? Nikamwambia nipo kazini. Wakatuambia tuelekeze. Basi wakaja wenyewe na mkurugenzi wao, wakaja kunikabidhi gari. Kweli ilikuwa yani kila mwalimu aliyekuwepo pale kazini alifurahi.
Umeota na ndevu. Barikiwe sana vesi yangu. Sema amen. Kwa nini sifurahi kama binti yangu amenunua gari mjo? Kwa nini sifurahi? Kwa nini tuseme Mungu tukufu? Binti alikuja hapa anapanda boda boda. Sio bajaji, boda boda. Sasa fikiria binti kama huyu na nywele zote hizo na lipstick hiyo kwenye boda boda ameshika pikipiki hivi. Huyo inakuwaje? Kwa nini mzee upako nisiongeze maombi na nisiwajenge watoto kama hawa? Hebu sasa binti yangu.
Mimi pia ndio nilikuwa mpanda bodaboda sana, bajaji ilikuwa inaniuma sana. Nikifika Jumapili naanza kufikiria usafiri. Alafu ukija hapa wewe ndio unaongea na magari na nini, inaniuma. Ukija hapa unajisifia una mavogi, ma BM.
Alafu wewe uko kwenye bajaji.
Niko kwenye bajaji, siku nyingine pikipiki.
Unaumia kweli kweli.
Nilikuwa naumia sana.
Ukachukua hatua gani?
Katika bahasha yangu nimeandika karibia mara 3 mchungaji. Nikihitaji gari, gari.
Lakini binti yangu aliniambia mchungaji niombee na mimi ning'ae. Si ulisema hivyo?
Ndio.
Sasa unang'aa. Kwa hiyo sasa hivi uko ndani ya gari. Iko pale gari yako?
Kipo nje.
Wacha bwana. Unaweka na AC. Lift kibao, naomba rafiki zako lift. Basi mnapakiana. Gari moja mnakaa 6. Nasikia amani sasa.
Sana mchungaji, nasikia amani, nashukuru.
Kupanda boda boda ilikuwa inasikitisha. Una pikipiki. Do mwanangu pole.
Sasa hiyo ndio imetoka ikirudi pancha. Yaani hapo binti yangu kwenye bodaboda urudi tena. Unalia kwa sababu ya furaha kwa sababu gani?
Furaha ya.
Umefurahi. Haya, ubarikiwe mwanangu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru mzee wa upako kwa sababu nilifika hapa mwaka 2009 mwishoni nikiwa niko mimi na mke wangu, lakini sasa hivi nina mke na watoto wawili mapacha, na nilikuwa mpangaji, lakini sasa hivi nimejenga Kimara, ninaishi kwangu. Na pamoja na kuishi kwangu nikawa ninapata shida ya usafiri kutoka nyumbani kuja kanisani.
Sababu una watoto mapacha.
Ndio. Kwa hiyo Jumapili ni usumbufu kuhangaika pale Ubungo kwenye daladala pale.
Pole sana.
Mpaka siku zingine nilikuwa nafikiri kwamba au niache kwenda kanisani, lakini naona hapana, bora niende, kwa sababu nikibaki kwenda kanisani inakuwa sina amani. Lakini mwisho wa siku, ndio, mwisho wa siku nimeagiza gari Japani kwenye internet Raum, na sasa imefika, sasa hivi nakuja naendesha, iko nje hapo.
Ilikuwa ni changamoto. Wacha bwana. Yuko nje.
Yeah.
Toka kwenye kupanga nyumba yako mwenyewe sasa na gari juu.
Ndio. Sasa hivi mimi sio mpangaji, baba mwenye nyumba.
Mimi nilikuja hapa na miaka miwili niko hapa.
Shika vizuri mic.
Nilikuwa nakaa Tabata Kimanga na panga. Nimekaa pale naangalia TV, nikaambia huyu mchungaji yuko wapi? Mkanga akasema hapa si Kibangu. Nikaambia huko mimi nitaenda. Nilivyokuja kwa mara ya kwanza hapa, nikabarikiwa sana. Nilivyorudi nikamwambia mama mwenye nyumba, wewe kila wakati kodi kabla haijaisha, oh, mimi nataka uhame. Sasa nakuhakikishia niko kwa mzee wa upako.
Niko kwa transformer.
Kodi niko kwa transformer. Miezi 6 niliyolipa ikiisha sitalipa kodi tena hapa. Na Mungu akatenda miujiza. Hivi ninavyoongea nakaa Mbezi ya Kimara, na kutoka pale kilomita 1 kuingia hapo nyumbani kwangu.
Unakaa unako umepanga unakaa vipi?
Nyumba ya kisasa ya kwangu mimi mwenyewe nimejenga.
Wacha bwana.
Hapa kwa huyu mzee nimshike kidogo nipate upako, kwa sababu nataka sasa gari. Pale nimepewa majina, huyu yuko Salama Taifa, wengine huyu yuko benki, wengine TRA. Kumbe huko kote mimi sipo, ni mbangaizaji tu, lakini jumba likionekana nikifika pale nasema hii hatari. Sasa hadhi ya ile nyumba ni wakati mchungaji sasa anataka usafiri. Nashukuru sana, na hapa nimetia nanga kwako, sichomoki,
Ndio maana nimekuta mbele hiyo ya nyumba sasa ukurasa tunafunika unakuja mwingine.
tupate usafiri.
Usafiri bwana.
Na hapa sichomoki, natia nanga.
Na mimi sasa ndio. Na mimi sasa nakuahidi hivi. Nakuhakikishia katika jina la Yesu.
Ndio.
Nakupa gari, si una nia ya gari wewe? Gari ambayo utanunua ya kwanza, piga ua, haitapungua milioni 15.
Amina. Nashukuru sana mchungaji.
Hizo njia zako za halali ambazo unatumia kupata mapato,
Ndio.
roho yangu itazibariki na utapata gari isiyopungua milioni 15.
Amina. Nashukuru mchungaji. Nashukuru sana.
Haya bwana. Mungu akubariki. Nitakuombea, utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana. Bwana, hii funguo ya nini? Njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana miezi ya karibu mwezi wa 9 hivi wa 10, mchungaji alituita tukapanda hapa. Mimi nikashuhudia kwamba mzee wa upako amenitoa pale Tabata Kimanga, saizi niko Mbezi ya Kimara na nyumba ya kisasa. Na nilikuja nikiwa napanga. Sasa nikamwambia mzee, ile nyumba ni ya kisasa sana, inahitaji tupate usafiri pale. Akanihakikishia kwamba kwa kuwa umetaka gari kuanzia milioni 15 kuendelea utapata. Hivi ninavyoongea hapo nje, hata familia yangu yenyewe Wamedua. Na hata mimi mwenyewe nilidua, ndio maana wiki iliyoisha Jumapili iliyopita sikuja kanisani, maana nilidua na ishangaa. Na hapa ninapozungumza, mkipandisha chini kwenye hizi ngazi hapo, kulia hapa mtaona kuna Prado ya kijani imepaki hapa.
Anatulingishia.
Na kijijini kwangu huko sasa Mbeya huko. Mtu wa Mbeya. Upande wa mama, upande wa baba. Hiki ndio kizazi sasa, mimi ndio mtu wa kwanza. Sasa na wao wameduaa kule, wanafanya matambiko kule sasa. Kule sasa hakuna kulala. Hivi ni kweli imetokea au mazigaombwe? Nikamwambia ni kweli, iko nyumbani imepaki, hata kuigusa sasa naiogopa, iko hapa. Mchungaji, kwa karne hii kama kuna mchungaji mwingine sijui, lakini umetisha. Umetisha mzee wa upako kabisa. Kwa kizazi hiki kama kuna mchungaji mwingine sijui, lakini Musa wetu yuko Ubungo hapa. Na mimi baada ya kushuhudiwa siku ile masuala ya nyumba, na mchungaji akaniahidi, watu wakaanza kupiga simu, mbona upati gari? Wewe mchungaji vipi, mbona upati gari? Nikamwambia wakati napata nyumba mbona sikuambia? Nilikaa kwa imani nikapata. Leo mchungaji amenitamkia. Mchungaji mwenyewe amesema utapata, nisipate haiwezekani. Na leo mchungaji imezililika, mzee wa upako, super charge. Umetisha. Umetisha. Kwani nimeandika historia mpya kabisa. Mimi naitwa Deus Petro.
Sasa bwana Petro, ende ukakae.
Mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uweza, Mungu wa mamlaka, Mungu wa upendo na huruma. Tukiomba unasikia, unatekeleza uliokusudia hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Naamini Mfalme, huu ni mwanzo wa mtu huyu kuinuka. Atainuka, atapokea kiwango cha kujaa na hata kusindiliwa. Kwake baraka zitafurika mwaka hadi mwaka. Tujapolala katika mavumbi ya nchi, lakini tutaacha duniani watu wako wakisimulia matendo makuu uliyowatenda katika maisha yao. Ufalme wa giza, nguvu za ulozi na mikota, kila aina ya uchawi, kijicho, wivu mbaya uliofungamanishwa na uchawi wa aina zote, uchawi wa matumbo, uchawi wa kulisi, uchawi wa kununua, vishindwe kwake. Azingirwe na moto huu wakati wote. Funika maisha yake na watoto wake. Baba, nafungulia tena baraka na baraka na baraka na ulinzi. Alindwe na majambazi, alindwe na ajali za barabarani, alindwe dhidi ya uchawi, alindwe dhidi ya wanyang'anyi, alindwe dhidi ya magonjwa na malazi mbalimbali ya kufisha.
Na maisha yake, miaka yake itimie, ashibe siku kama Baba Ibrahimu. Katika jina lako na kwa heshima yako Baba, ninaomba Baba, ninasihi, napiga magoti mimi na kusihi Mfalme, nashuka nywani mwako nikimbariki huyu kijana Petro, abarikiwe zaidi. Asante kwa moyo wake wa asante na shukrani nyingi ambazo Bwana ametoa mbele yako. Amekutakasa leo, amekuinua leo, kwamba hakika wewe ni Mungu unayetenda. Abarikiwe. Milango ya fedha ukifungwa moja, miwili ifunguke. Ikifungwa miwili, minne ifunguke. Ikifungwa minne, nane ifunguke. Popote katika ardhi na udongo wa dunia, katika mgongo wa dunia, milango yake ikifungwa 10, 30 ifunguliwe. Ni katika jina la uwezo, jina la nguvu, jina la rehema, jina lenye upendo wa ajabu la Yesu Kristo, likatende kazi katika maisha yake. Kama kuna mahala mfalme anakosa, anatenda yasiyostahili kwako, naomba msamehe, naomba mrehemu. Kwa hasira usimtazame, bali mfalme ukijua yeye binadamu, amezaliwa na mwanamke, ameumba kwa udongo, anastahili rehema zako, upendo wako. Damu yako Yesu izidi kuzungumza yaliyo mazuri, yaliyo mema, yaliyo mema kwa ajili yake. Natabiri ushindi kwake, natabiri mafanikio kwake, namtamkia mema, na kila atakachogusa kibarikiwe, na hali yake ya ndani iendelee kuwa karibu na uwepo wako, kwako na kwa heshima yako na kwa dhati ya moyo nimeomba kwa imani. Amen. Barikiwe pamoja. Wale ambao wampata magari, kwa jina la Yesu, kwa Mungu ambaye mzee wa upako anamtumikia, daladala bye bye. Ni wakati wangu sasa kuwa na magari mimi na watoto wa watoto wangu, upako wa magari hautaama kwetu. Sasa najua wengi mpata magari hapa. Lengo langu usirudi tena kwenye daladala, ndio lengo langu. Upako huu wa gari usiishe, uruke kwako na kwa watoto wako na watoto watoto wako. Nasema namshukuru Mungu, asante sana, maana nahesabu hiyo gari kana kwamba amenipa mimi. Amen. Mema yako ni mema yangu na tabu zako ni tabu zangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, na ningependa Bwana azidi aongezeke katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Haya, tuanze na wewe mheshimiwa.
Najua mchungaji, nilipofika hapa ukanipa kazi.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo katika kazi niliyoyapata ni haya yafuatayo.
Ndio. Nilikupaje kazi mimi sasa?
Ulituita hapa, tulikuja watu wengi, tulikuwa tunaenda kufanya interview. Ukatuchagua watu watano, tukasimama hapa mbele. Ukasema nyie niliowachagua mnaenda kupata kazi. Mi kazi nikapata. Baada ya kupata kazi nimefanya mambo yafuatayo. Sasa hivi nimenunua viwanja vitatu hapa Dar es Salaam. Najenga nyumba Shinyanga, najenga nyumba Bukoba, pia nimenunua gari. Nilipofika hapa nilikuwa na degree moja. Baada ya muda nikasoma nikapata postgraduate. Baada ya muda nikapata CPA. Mwezi wa 11 mwaka huu naenda kupata masters.
Ubarikiwe. Ehe, imekuwaje?
Nashukuru sana mchungaji. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 8. Nilipita hapa mbele, uliniombea na nilikubali maombi yako. Toka siku ile sijawahi kutoka kanisani. Mchungaji, ulituambia tuchukue bahasha. Zile bahasha tulichukua, nilichukua, niliandika mahitaji yangu yote. Mahitaji yote niliyoandika katika ile bahasha, 100% yote yameshatimia.
Na hiyo ndio gari eh?
Na hii ndio gari Nimelinunua Jumatatu ya wiki hii.
Wiki. Wewe kabila gani?
Mimi Mchaga.
Chaga, Mchaga wa Machame.
Mchaga wa Kibosho.
Kibosho. Mnachukua tu hapa 90% Wachaga. Mnachukua tu upako wajanja Wachaga, mnajua kufuata wingu, huku wingu limehama huko.
Mchungaji, kitu kinachovutia zaidi ni mafundisho yako. Mtu akipata kuyasikiliza mafundisho unayofundisha anafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Pata gari?
Ndiyo, nimepata gari.
Kuna siku samani basi sema.
Kuna siku ulisema kwamba watu wakaulize mafuta. Mimi nikachukua ile imani nikaenda Kinondoni BP, Shell. Ulisema BP. Kwa hiyo nikaenda Kinondoni BP nikauliza mafuta. Wakaniambia lita moja ilikuwa shilingi 1000 kama 800. Basi nikamwambia nataka mniambie mafuta ambayo yanatosha kutoka Kigamboni mpaka Ubungo.
Ubungo. Wakasema shinga?
Wakasema ukiwa na 10,000 tu.
Una imani tu. Ulijua utapata gari?
Yes, ndio nimechukua imani hiyo.
Ulikuwa una
Yaani nilikuwa sina matarajio, yani sikuwa sijui chochote. Kwa sababu nilikuwa sina chochote, sina biashara, sina nini. Umeona? Basi kwa hiyo akaniambia kile kiwango, nikatoka hapo, nikakaa, nikapanga mipango fulani, ikapangika, nikapata ofisi, nikapata ofisi.
ukipanga mipango.
Basi
Sasa ni kwamba wageni hapa hawajui. Huyu kasotea upako wana mwaka wa 3 hapa au sio chini miaka 3.
baada ya hapo nikapanga mipango ikapangika, nikapata ofisi ile. Nikaona matokeo yale.
Wewe una gari sasa?
Na gari.
Iko nje hapo.
Nimepaki. Na licha ya gari.
Sababu ya Angela ni mwaminifu, nakupa kipaumbele. Nakwambia binti yangu ndio imetoka, ndio imetoka hivyo, ndio imetoka wewe.
Mimi ulituita hapa ukasema wale ambao wana hela pungufu lakini wanataka kununua magari waje hapa mbele. Ndio na mimi nikaja. Kwanza hata hivyo nashukuru kwamba ile ndoto, na mimi nilikuwa mjinga mjinga tu, siwazi gari, nitaweka mafuta hela nitapata wapi? Sasa mafundisho ya mzee wa upako ndio yakanipa nguvu hata kuwaza kupata hilo gari. Kwa hiyo namshukuru sana.
Watashinda nawe. Tutapanga mipango. Haleluya.
Vile sikutegemea mwanangu niweze kusema nitampeleka hata hapo nje, lakini kwa upako wa hapa nimewezekana, na wiki iliyopita ameenda India.
Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Yeah. Oh, utabaki we kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Yo. Yeah, utabaki we kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova. Leo Beti anashuhudia ana magari kwa sababu wewe ni Mungu. Kijana anashuhudia ana kiwanja Bukoba, kimoja Dar es Salaam, kingine na Mwanza. Ana gari sasa na sukuma daladala bye bye. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Vijana wanashuhudia amekata mkwanja injili ya songa mbele. Ni kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yahweh. Njoo kwenye upako, magari yako tele, magari yako tele. Njoo kanisani, magari ni tele. Njoo kanisani.
Kiko wa Mungu Jehova Shama.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.